Jambo wasikilizaji wa Fuata Biblia Ikuongoze, ni mimi mtumishi Matoleo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi ninakuja kuzungumza nanyi kwa wakati kama na huu, kama ilivyo kawaida yetu. Basi kwanza tunamshukuru Mungu kwa uwezo anayotupa, kwa uwezo anayozidi kutupa kuzidi kuishi na kuzidi kutenda huduma hii hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Ila tu ninakuja kwa taarifa, kuwapatia habari kipindi tunachokipangilia wiki hii. Kuna mafundisho tutaenda kuyatoa kwenye mitandao yetu ya Facebook na YouTube, na pia kwenye mahali unapokuwa na uzoefu ya kutusikiliza kupitia audio kwenye podcast zetu. Wiki hii tutaenda kutoa mafundisho tofauti, na kuna mafundisho tunayorekodi kwa sauti tu, alafu tukimaliza kuirekodi tunaiedit ikiwa tayari kuwekwa hewani katika mitandao yetu ya podcast. Na hapo ukizidi kuambatana nasi, ukichungana nasi, ukizidi kuambatana nasi kwa wiki huu, utayaona kwenye mitandao yetu ya podcast. Huwa mara nyingi katika maombi ya watu, maombi ya mwisho wa mwaka tarehe ya 31 wa mwezi wa 12, huwa kuna matamshi mengi huwa tunatumia kwa kuomba, kwa kutoa ombi letu kwa Mungu, ombi linalohusu mwisho wa mwaka. Na mara nyingi huwa tunaomba tukitumia maneno ya kusema kwamba Mungu, mwaka huu nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, nimekuwa hivi. Sasa Mungu, ninakataa, ninakataa, ninakataa mwaka unaokuja sipendi tena nijikuta katika kipindi hiki au mambo kama na hiyo. Mungu apate kutusaidia sana. Ndio huwa na mara nyingi katika maombi yetu mnakosewa na neno kunyenyekea. Ni lazima kuwe hali ya muombaji na hali ya mtimizaji. Na hali ya mtimizaji. Ndio tunajua kama Mungu ni baba yetu na sisi tumepewa uwezo wa kuitwa watoto wake. Ndio. Lakini ni lazima hiyo hali ni lazima ipatikane. Na kama leo hii mimi kama vile mzazi, mimi nikiwa mzazi wa watoto watatu, kuna hali yangu mimi kama vile mtimizaji wa mahitaji ya watoto wangu, na ni lazima watoto wangu kuna hali yao. Kuna hali yao. Mungu atusaidie sana. Huwa mara nyingi nikihudhuria pamoja na wengine katika maombi ya mwisho wa mwaka, matamshi wanayotumia, e Mungu ninakataa, e Mungu ninakataa, e Mungu ninakataa. Ninajiuliza, je, neno kunyenyekea, neno kunyenyekea haipatikani katika maombi yao? Mungu atusaidie sana. Na kuna mifano mengi tunaipata katika maombi ya watumishi wengi waliotangulia kale. Unaona wakitumia maombi kama neno kama e Mungu ukiona vema, e Mungu haya mambo yakikupendezesha, e Mungu ukinipa kibali, na mambo kama na hiyo. Na hayo maneno yanaonyesha unyenyekevu katika maombi yao wakiyaomba mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna fundisho tutakayoifundisha inaitwa Hitaji Wimbo Mpya. Hitaji Wimbo Mpya. Ninajua nimetoa fundisho kidogo kuhusu hiyo teme, ila tutaifundisha kwa kirefu. Tutaifundisha kwa kirefu, itakuwa na part 1 mpaka part 3. Part 1 mpaka part 3. Hitaji Wimbo Mpya. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura yake 98, tunasoma tu mstari wa kwanza, inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Unaweza kumalizia. Mungu atusaidie sana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Wimbo mpya inatokana na kipindi kipya au inatokana na matendo mpya ambayo mtu alipitia. Mungu atusaidie sana.
Neno la Mungu asema mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Ametenda mambo ya ajabu. Na Daudi mara nyingi akiandika katika vitabu vyake akisema kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kunakuwa na sababu ya kumwimbia Bwana wimbo mpya. Kunakuwa na sababu ya mimi na wewe kumwimbia Bwana wimbo mpya. Mungu apate kusifiwa sana. Anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mungu apate kusifiwa sana. Mungu apate kusifiwa sana. Acha tuone kidogo tu kuhusu neno wimbo, maana ya wimbo. Neno wimbo ni shairi au ni poem fupi au seti nyingine ya maneno yaliyowekwa kwa muziki au yanayokusudiwa kuimba. Tunasoma tena. Neno wimbo ni shairi au ni poem fupi au seti nyingine ya maneno yaliyowekewa kwa muziki au yanayokusudiwa kuimbwa. Na kuna sababu nyingi zinafanya watu kuandika wimbo. Kuna sababu nyingi zinafanya watu kuandika wimbo. Kuna nyimbo nyingi zinahusu maoni au maonyo yao binafsi. Nyimbo nyingine zinaeleza hali, matukio. Nyimbo zingine zinaeleza habari za ndoto, nyingine zinakumbusha mambo yaliyopita. Yanakumbusha mambo yaliyopita. Kwa mfano, tunaweza kusoma kwa wale wenye wana zoefu ya kusikiza nyimbo za Rose Muhando. Kuna nyimbo moja Rose Muhando aliandika kwamba katika wimbo alitumia neno hili akisema, akiimba, walionizalisha wamenikimbia. Walionizalisha wamenikimbia, e Mungu unisaidie. Mambo kama hayo. Mungu atusaidie sana. Hasa hapo Rose Muhando akielezea kipindi kigumu alichojikuta amo au kipindi cha mtu fulani alichojikuta amo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na nyingine na zingine zinatazamia mambo yajayo. Kuna nyimbo zingine zinaandikwa kutokana na mambo wanayotazamia yatakayokuja. Mungu apate kutusaidia. Mungu apate kutusaidia. Sisi tuliookolewa na wokovu wa Mungu tunaunda maneno au nyimbo juu ya uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Juu ya uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Na hiyo ilikuwa ni kidogo tu. Sasa katika fundisho haya tutaenda kuelezea ni sababu gani mimi na wewe tunahitaji, ni sababu gani mimi na wewe tumwambie Mungu atupatie wimbo mpya. Atupatie wimbo mpya. Na hayo maneno tutayazungumza tukitumia maexample fulani katika Biblia. Watumishi wenzetu walipokea wimbo mpya kihali gani, kivipi? Walimjua Mungu katika hali nyingine kivipi? Mungu atusaidie sana. Na wimbo mpya hao watu walioipata ilitokana na mambo gani? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa na hiyo ni kidogo tu nimetaka niwajulisha. Wiki tutaanza kuyarekodi mafundisho hayo na kuyaweka kwenye mitandaoni. Mungu apate tusaidia. Basi ukitaka kujua mengi, sikiliza haya. Tunashukuru kwa kujiunga nasi hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi kama umefurahishwa na umependezwa na mafundisho uliyoyasikia kwa wakati huu, unaweza kujiunga nasi hapa kwenye YouTube na utapata kujifunza mengi, na pia kwenye Facebook huwa tunakuwa na zoefu ya kuweka mafundisho kwa Facebook na pia kwenye YouTube. Na tuna podcast zetu. Ukitaka kujifunza mengi, ukiwa una simu ya Apple, ukiwa na simu ya Apple au ya Android, kwenye simu ya Apple kuna app moja inaitwa Podcast. Unaingia pale vile, unavinya, una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze. Na hapa kabisa utapata mafundisho yaliyotolewa. Na hapo utasikia mafundisho kupitia sauti.
Utasikia mafundisho kupitia sauti. Huwa ni mafundisho tunajitahidi kuya rekodi kabisa yakiwa na quality nzuri. Yakiwa na quality nzuri. Hapo utasikiliza mafundisho kupitia sauti ukiwa kwenye basi, ukiwa mahali popote, ukiwa kazini, ukiwa na headphone tu, ni lazima utayasikia mafundisho uliotolewa hapo. Na pia ukiwa na simu ya Android, wale wenye wana simu ya Android wanaweza kudownload app moja inaitwa Google Podcast, inaitwa Google Podcast. Au ukiingia pale vile kwenye Google Podcast una search Fuata Biblia Ikuongoze, utatupata. Na pia tunapatikana kwenye platform inaitwa Spotify. Hapa kabisa unaweza kaingia pale kwenye Spotify, mahali unapokuwa na zoefu ya kusikiliza podcast, unaingia pale vile una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze, na hapa kabisa utasikia mafundisho kupitia sauti, na naamini utapata kujifunza mengi kabisa. Pia kuna YouTube unaingia unaandika Fuata Biblia Ikuongoze, unapiga enter. Hapo ni lazima utatupata kabisa, utatupata. Na hapo utajua mengi kabisa. Kuna mengi utajifunza hapa kwenye YouTube. Kuna mengi tumetoa na kuna mengi yako njiani, na Mungu apate kukubariki.